Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuiangalie ile Korinto wa pili sura ya 4. Korinto wa pili sura ya 4. Korinto wa pili sura ya 4. Taka tujifunze, tutaendelea. Haleluya.
Amen.
Ule mstari wa 7, Korinto wa pili sura ya 4 unasema, tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Haleluya. Sura ya 5 mstari wa kwanza unasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Na uinua uaminifu wako Mungu wetu Baba, ambaye Bwana unatukusanya wanao, tuko mbele yako katika mchana huu. Tumejihuzurisha kama amri uliotuwekea tusiache kukusanyika maadamu kila itwapo leo. Kama ilivyokuwa desturi ya wengine kukusanyika, ndivyo nasi Mungu umetupa amri kwamba tusiache kujihuzurisha mbele za Bwana, maana hii ni desturi ya wana wa Mungu. Mungu tunakushukuru tena, umesema nanyi mkiwa kwamba mkikusanyika basi fundishaneni. Ndivyo ambavyo tumesogea tuweze kufundishana ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Bwana nakushukuru, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Tukae chini. Tajifunza habari ya hazina. Tulijifunza juzi hazina. Hazina ni akiba, ni mahali panapohifadhiwa vitu, fedha, vitu vya thamani, vitu vya siri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahali pale panapohifadhiwa au kuwekwa au kutunzwa, mahali ambapo vitunzwapo vya thamani, mahali ambapo vimefichwa. Haleluya. Ni mahali ambapo zinakaa nyara, siri, vitu ambavyo haviwezi kuguswa au kuchukuliwa na mtu yeyote bila utaratibu, kwa idhini maalum. Haleluya. Kwa hiyo zipo hazina za wanadamu, lakini ipo hazina ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali, kila jamii huwa ina hazina zao. Hata wachawi wana hazina zao, hata shetani ana hazina zake. Haleluya. Ni mahali ambapo huwezi kwenda kiurahisi. Sasa wanadamu wameweka hazina zao, aidha wengine kwenye mashimo, wengine kwenye vyumba, wanatengeneza masefu ya shaba kwa ajili ya kuweza kutunza vitu vyao. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini Biblia inasema hazina hizo pia huwa zinaharibiwa, huwa zinaibiwa, si ndio? Sasa na Mungu naye Ana hazina yake hapa duniani, lakini hazina yake ni wewe, mtu ambaye aliyemwamini Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikukumbushe, twende kwenye Matendo 16. Matendo 16. Matendo ya Mitume 16. Tutaanzia mstari wa 10 na tuanzie 13 leo, tuanzie 13 pande pale juu. Tutafika mpaka 14, 14. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Huyu Mtume Paulo yupo na waaminio ambayo wao eneo lao la kusali sasa wakaona twende wapi? Wakaenda eneo ambalo lilokuwa karibu na pwani, ufukoni mwa bahari. Biblia inasema tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza. Yaani na yeye alijumuika katika hilo kundi lilokuwepo. Biblia inasema ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Kumbuka huyu alikuwa anamcha Mungu lakini hakuokoka. Kama leo wengi wanavyomcha Mungu, yaani wanapenda mambo ya nani? Wa mambo ya Mungu, na wanajinasibu kwamba ni watu wa Mungu kulingana na desturi na taratibu za dini zao. Haleluya. Ukumbuke huwa kuna msemo wanasema Mungu ni mmoja, si ndio? Ni kweli Mungu ni mmoja, lakini huyo Mungu mmoja ni nani ambaye wewe umeaminishwa? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu alikuwa ni mcha Mungu kama Biblia inavyosema hapa, lakini neno la Mungu linasema akatusikiliza. Yaani alikuwa makini kwa kusikiliza, kwa kufuatilia kile kilichokuwa kinahubiriwa na mtumishi wa Mungu Mtume Paulo. Biblia inasema ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, maana yake aliamini neno lile ambalo Paulo mtume alilokuwa analifundisha pale. Maandiko yanasema moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Kipengele kinachofuatia ndio ambacho kisa nimekuleta hapa. Kipengele kinachofuatia, ayatunze. Sema kwa sauti.
Ayatunze.
Sema kwa sauti, ayatunze.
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 Maneno yaliyonenwa na Paulo.
Yaliyonenwa Na Paulo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maneno ambayo Mtume Paulo alikuwa anayanena, alikuwa ananena maneno gani? Maneno ya Mungu. Sawa?
Amen.
Maneno ya Yesu. Sema maneno ya Yesu.
Maneno ya Yesu.
Sema kwa sauti, maneno ya Yesu.
Maneno ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Paulo alikuwa ni Mtume wa Yesu, kwamba alichaguliwa ili atumwe na Yesu kwa ajili ya kuwapelekea watu neno lake. Kwa hiyo huyu mwanamke huyu Lydia alipowasikiliza, maana anasema akatusikiliza, na mimi nakwambia na wewe, haleluya,
Amen.
Unisikilize. Mwambie jirani yako, msikilize.
Msikilize.
Haleluya.
Amen.
Je, na wewe uko tayari kusikiliza? Eh? Akatusikiliza. Na ndivyo ilivyo kwamba Mungu hawezi kuweka neno lake mahali pa mtu ambaye hasikilizi. Amen.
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 Je, unasikiliza? Na sababu ya kusikiliza ni nini? Sababu ya kusikiliza ili uelewe, halafu ulete maana ndani ya moyo wako wewe, kwamba kile unachokielewa ndio sasa unakileta wapi? Moyoni. Maana yake unakihifadhi, unakiweka, unakitunza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hakuna mahali pengine ambapo sisi au Mungu mahali ambapo anapotunzia neno lake duniani ni ndani ya mioyo ya watu ambao watu hao wanaomsikiliza na kumwamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kila mtu, sio kila mtu ni hazina ya Mungu, sio kila mtu ni hazina ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni hazina ambayo Bwana amekuchagua ili uyatunze maneno ya Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza, hii Biblia au vitabu vingine. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasoma sana kama wengine wavisomavyo. Haleluya.
Amen.
Lakini shida iliyopo, unaweza ukasoma sana, lakini kama moyo wako haujafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Kama moyo wako haujafunguliwa na Bwana, haujafunguliwa kuwa tayari kwa ajili ya Bwana, haujafunguliwa kuleta neno la Mungu ndani ya moyo wako, kama moyo wako haujafunguliwa kujua mambo ya Mungu kuwa yana thamani, haleluya, hichi kitabu hakitakufaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana wengine wanakiona tu cha kawaida, na ndio maana sikiliza, chochote unachojifunza wewe, unachosoma wewe ambacho kwako kina thamani, ndio maana unatunza vitabu mbalimbali, si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanafunzi mzuri huwa anatunza vitabu.
Amina.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unapata hii Biblia itapata nguvu kwako wewe ikiwa wewe umefunguliwa na Bwana moyo wako kwa ajili ya kuyatunza yale uliyofundishwa, yale unayoambiwa. Biblia kama moyo wako haujafunguliwa, haleluya, haiwezi kuwa ina thamani.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Kwa hiyo wewe ni hazina, mahali ambapo siri ya Mungu inakaa. Wewe ni hazina, mahali ambapo neno la Mungu linakaa. Wewe ni hazina, mahali ambapo Roho wa Mungu anakaa. Haleluya.
Amen.
Wewe ni hazina, mahali ambapo hekima ya Mungu inakaa. Wewe ni hazina, Mahali ambapo ufunuo wa Mungu unakaa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kanisa, watu waliomwamini Yesu, kwamba ni watumishi wa Kristo, lakini pia ni mawakili wa kuzitunza siri za Mungu.
Za Mungu.
Hata siri za Mungu utazitunza wapi? Utazitunzia wapi? Siri za Mungu unazikwanza zinaanzia moyoni.
Amina.
Thamani yake kwanza ni moyoni mwako wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kitu ambacho moyo wako kinapenda, moyo wako kinathamini, moyo wako kinajali, hata ikiwa kama ni karatasi, hata kama ikiwa ni kitambaa, hata kama ikiwa ni kitabu, utaenda kuweka mahali palipo salama.
Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Lakini kama hakijapata nafasi ndani ya moyo wako, utakiweka weka tu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwamba cha thamani huwa kinatunzwa. Kwa hiyo huyu aliokolewa apate kuyatunza, apate kuyaangalia. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Je, wewe unatunza?
Amina.
Je, wewe unathamini?
Amen.
Je, unajitambua kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu?
Amen.
Wanasema hivi, huwezi kumheshimu mwingine kama wewe mwenyewe hujiheshimu.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Heshima inaanzia kwako wewe mwenyewe, kwamba wewe mwenyewe kama ni wa heshima, kama wewe mwenyewe ni wa tabia fulani, kama wewe mwenyewe ni wa utaratibu fulani, kwamba ndio na utaratibu huo utapenda uonekane kwa watu wengine.
Kwanza. Amina. Ujiheshimu. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Sio watu wengine unataka uonekanie utaratibu wakati mwenyewe sio mtu wa utaratibu, wakati mwenyewe sio mtu wa heshima, wakati mwenyewe sio mtu unayejithamini, lakini unataka kwa wengine uonekane wa thamani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Unapowapelekea wengine neno la Mungu, unapowaambia wengine neno la Mungu, unajua mtu mwingine anaweza kuambia wengine neno la Mungu walizingatie, hali mwenyewe halizingatii, hali mwenyewe halithamini, hali mwenyewe halijali, hali mwenyewe yuko hovyo hovyo tu.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Hata neno la Mungu linasema huwezi kumwambia mwenzio usizini hali wewe mwenyewe ni mzinzi. Huwezi kumwambia mwingine usiabudu sanamu, usiabudu miungu hali wewe mwenyewe umeteka mahekalu ya sanamu.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unasukia wengine wasilewe, mwenyewe unalewa.
Amina.
Unasukia wengine wasiibe, mwenyewe ni mtoa rushwa, mwizi, mwongo.
Wewe unaiba. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa wanadamu ndivyo walivyo, ni wepesi wa kuwashakia wenzie, wa kuambia wenzie, hali mwenyewe ni mbaya kuliko hawa wanaowaambia.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Sema.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wewe ni hazina ya Bwana hapa duniani.
Amen.
Ndio maana nasema tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Sio vyombo vya udongo, sio vile vile vilivyoko nyumbani.
Amen.
Vyombo vya udongo ni sisi, maana sisi kwamba tumeokolewa, tumepewa thamani katika mwili wa uharibifu, katika mwili wa udhaifu, katika mwili wa unyonge, katika mwili ambao Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwili ambao hauna hadhi, hauna utukufu, hauna thamani, mwili wa kuoza.
Amina.
Lakini ndani ya mwili huo huo, kwa sababu roho yako imekubali kufungamanika na roho wa Kristo, hata ndipo Mungu naye sasa anaona huo mwili una thamani machoni pake.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini Roho yake haijafanyika ushirika na tabia ya uungu pamoja na Kristo, huyo mtu hata akaseme mimi ni mlokole, mimi nimeokoka, mimi ni mcha Mungu.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Si umeona Lidia alikuwa ni mcha Mungu, lakini aliposikiliza Mtume Paulo akinena neno la kweli, neno la uzima, akakumbuka kumbe si lolote mimi, sio chochote mimi, niambatane na hawa, niambatane na huyu, niambatane na hawa wanayemhubiri Yesu, wanayemtangaza Yesu, na mimi moyo wangu ninaufungua leo kumpokea Yesu.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. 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 Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata kuna watu wanashikamana na dini ambazo hazina Yesu, hazimkubali Yesu, hazimwamini Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Kumbuka Yesu ndiyo njia, kweli na uzima.
Ndio. Amen. Na uzima.
Haleluya, amen.
Amina. Ndio.
Yesu ndiyo ufufuo na uzima.
Amina.
Yesu ndiye mkombozi.
Amen.
Yesu ndiye Mwokozi.
Amen.
Kwa maana kwa Yesu unapata ushindi wa kuishinda dhambi.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Je, unayajua hayo? Yule mwanamke Martha, Yohana 11, alimwambia Yesu. Martha akamwambia, ndugu yangu, akamwambia Bwana, kwanza mstari wa 20, 21, 22, 23, ungelikuwepo hapa ndugu yangu asingalikufa. Lakini najua lolote utakalomwomba, amen, haleluya, atakupa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu Yesu alimwambia ndugu yako atafufuka. Ndio maana akasema hivi, lolote utakalomwomba Mungu
Amina. Atakupa.
Maana yake ni kwamba ili aweze kufufua kuna nguvu inatoka mahali pengine.
Amina.
Sasa unahitaji kuiomba hiyo ije juu yako ndio itende hayo.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndivyo wengi wanaamini hivyo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwamba kuna mwingine zaidi ya Yesu, alafu sasa Yesu sasa anaomba kwa yeye, alafu akipokea yeye ndio anatupa na sisi, si ndio?
Amina. Amina.
Eh?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu. Lazima katika mwili unavyoishi uwe hazina.
Amina.
Unajua hazina mahali panapotunzwa kitu, mahali penye akiba,
Amina. Amen.
mahali ambapo ipo nini? Akiba. Ukitaka chakula kiko pale, taka maji yako pale, ukitaka fedha iko pale, chochote iko wapi?
Amen. Amen.
Iko pale.
Amina.
Kwa hiyo wewe lazima uishi kama ni kwamba ni mtu ambaye unahitajika kuonekana kuwa wewe ni akiba. Kwa nini? Ili tuone kweli kama wewe ni hazina, ambaye wewe ni akiba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hivi mtu akitaka aokolewe na Yesu ataokolewaje?
Amen. Lazima kubali.
Eh? Eh? Ili mtu Yesu amponye, atamponyaje?
Lazima mwamini.
Eh?
Lazima mwamini.
Ah ah. Eh? Apate habari kutoka?
Kwangu.
Eh, atamponya hewani tu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Lazima aje kwa mtu ambaye ana habari za uponyaji wa Yesu.
Amen.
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 Lazima aje mahali kwa mtu ambaye ana habari za wokovu wa nani? Wa Yesu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Ili aweze kumwamini Yesu, lazima aje mahali kwa mtu ambaye aliyemwamini Yesu.
Amen. Amina. Yes.
Atamwamini Yesu hewani?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana kwamba kuna mtu aliyemwamini Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliye na mambo ya Yesu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ambaye huyo sasa manake ndiyo anayeitwa akiba ya Mungu duniani.
Amen.
Ni wewe, ni mimi.
Amina. Amen.
Sasa wewe unahamishia Kwamba mtu mwingine akitaka kupata habari za Yesu, wewe unamhamishia kwa mwingine.
Amina.
Mpatie wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sababu kubwa unamhamishia mwingine, sababu kubwa ni hii kwamba mnakuwepo kwenye ibada, mnakuwepo kwenye kanisa, kwenye kusanyiko, lakini hamsikilizi. Mtu anayesikiliza anasikiliza, yani anachukua kwa yule mnenaji, anayaleta wapi?
Amina.
Moyoni mwake, ili na yeye akaende kule akawe mnenaji.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ndio maana ya akiba kwamba unakwenda kuchukua kitu ulichokihifadhi kukipeleka kwenye matumizi, si ndio?
Amina. Ndio.
Kwani ile akiba pale ikiwepo, kwa maana kama ile hazina yetu ya taifa au mahali unapoweka fedha hivi, kama unaweka tu fedha bila kutumia, kwani ile fedha itatoka kuleta mahitaji?
Ndio. Hapana.
Itakaa tu.
Amina.
Tena wakati mwingine zinaweza zikaoza.
Amen.
Haleluya, zikaharibika.
Amen. Ndio.
Lakini mtu sasa ndo anaenda anajua pale kuna kifulani, nikafanyia kitu fulani, nikachukua shilingi fulani, nikafanyia kitu fulani, nikachukue nguo nikavae.
Amen. Amen.
Ndio maana nakuta kuna nguo ya kuvalia kwenye harusi, kuna nguo ya kusafiria, kuna nguo ya kuendea si wapi, kuna nguo ya kwenye misiba, si ndio?
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna nguo ya kwenda, nguo ya shuleni.
Amina.
Sasa wewe matumizi yako yakoje? Wewe ni hazina? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Nauliza tena, wewe ni hazina?
Amina.
Unatoa nini ndani yako? Yule mwanamke Lydia alipopata ile neema na alipokuja akabatizwa, ukisoma pale chini mstari wa 14, alipobatizwa tu akawaambia Mtume Paulo na wengine aliokuwa nao, akawaambia hivi, kama mnaona ya kwamba nimepata neema mbele za Mungu, waingie na kukaa katika nyumba yake.
Amina.
Tena nasema akawashurutisha.
Amina.
Yaani alifurahia lile neno, alifurahia kile alichokipokea, alifurahia kwamba hawa watu wasitoke haraka hapa, wakae nyumbani mwangu wanifundishe kiasi cha kutosha. Maana unapookolewa hauokolewi tu kwa ajili yako mwenyewe, unaokolewa pia kwa ajili ya wengine pia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani unapotafuta pesa unatafuta kwa ajili yako mwenyewe, eh? Hivi kama hakuna watu wa kuona utakachofanyia matumizi ya ile pesa, kwani utaonekana wewe una thamani kama una hela? Thamani ya hela ni kwenye matumizi, ili watu wafanyaje? Waone. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana unanunua gari ili waone wewe una hela. Unatembelea nini? Gari, ili waone. Yaani ile fedha ionekane kwenye matumizi yako wewe inafanya nini mbele za watu.
Amina.
Lakini fedha hiyo hata ufanyeje ukiwa mwenyewe haina thamani, yaani haionekani.
Amen.
Tunarudi hata mbele za Mungu. Hapo mwanzo Roho wa Mungu alitulia kwenye vilindi vya nini? Si alikuwa peke yake?
Amina.
Kuna nani aliyejua kama yupo Mungu?
Hamna.
Eh?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu anasema kwamba dunia ilikuwa ukiwa.
Amina.
Na ndio maana kuna maneno haya, kuna neno Mungu, kuna neno Bwana, kuna neno mfalme. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani huyo roho alipokuwepo bila viumbe vyovyote alikuwa haitwi Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani nani alikuwa anatakiwa aitwe Mungu? Lazima pawe na watu. Kwa hiyo alikuwa ni roho tu.
Amina.
Maana neno Mungu huwa linakuja baada ya watu kuwepo, kwamba yuko anayeabudiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna wanaoabudu, hata hicho wanachokiabudu ndio watakiita Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na neno Bwana maana yake limekuja baada ya watu kuwepo. Maana yake Bwana ni yule anayetumikiwa. Kulikuwa hakuna chochote kinachomtumikia, kinachomwinamia. Haleluya. Kwa hiyo viumbe vilipokuwepo ndio sasa vile viumbe vinafanyika kuwa watumwa. Kwa hiyo yeye anachukua nafasi kuwa Bwana, kwamba yuko Bwana tunayemtumikia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na neno muumba ni kwa sababu kuna viumbe.
Amen.
Na neno Mwokozi kwa sababu kuna waovu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanahitaji kuokolewa. Na ndio maana watu tunasema kabla hujaokoka ulikuwa na neno la kusema Yesu ni mwokozi wangu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Lakini baada ya kuokoka unasema tena una ujasiri kabisa.
tumesema Yesu ni
Unasema Yesu Ni mwokozi wangu.
ni mwokozi wangu. Amen.
Kwa nini? Amekutoa kwenye maovu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu, viumbe ndio vinavyompa sifa Mungu.
Amina.
Viko vya mbinguni na viko vya duniani.
Amen.
Viko vinavyoonekana na visivyo
onekana.
Kwa sababu ya vipo ndio maana unakuta vinaabudu.
Amina.
Kwa nini? Vinajua, yaani moyoni mwao wanajua kwamba yupo anayestahili kuabudiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Je, na wewe unavyoishi, je, unajua yupo ambaye unastahili kumwabudu?
Amina.
Je, yupo ambaye unastahili kumtumikia?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana wewe sasa unawekwa hazina ya Mungu hapa duniani.
Amen.
Paulo mwenyewe alipoitwa na Bwana Yesu, alimwambia nenda kule Dameski.
Amina. Amina.
Yupo mtu anaitwa Anania, atakuambia ya kupasayo. Kornelio akaambiwa nenda kule Yafa, yuko mtu anaitwa Petro, yupo ndani ya nyumba ya mtu anaitwa Simoni, mtengenezaji wa ngozi.
Amina.
Kwa nini? Ana maneno ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Anayo imani ya Yesu. Atakuambia imani ya Yesu, atakuambia neno lake, atakufundisha huyo ya kupasayo wewe. Kwa hiyo wewe lazima uonekane kwamba wewe ni hazina, kwa sababu watu watahitaji kuyajua, kuyapata, kuyasikia mambo ya Mungu wako.
Amen.
Amen.
Sasa kama hayapo moyoni, kama hayapo moyoni, hiyo imani haunayo moyoni, Hiyo siri haunayo moyoni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utakapokuja kwenye Biblia hii, maana atakwambia hayo unayoniambia, hebu nionyeshe ya maandiko wapi. Unakuja kwenye Biblia hii, utababaika mbele yake, unabwabaja babwaja tu.
Amina. Amen. Amina.
Maana yake wewe ndani hauna
neno.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako una neno, Una imani, Hiyo imani unaitunza.
Una neno. Una imani. Hiyo imani unaitunza.
Utasema Mungu ni mmoja, sawa. Atakwambia imeandikwa wapi?
Amina.
Nionyeshe. Hakuna unachoonyesha. Unakuwa na maneno mengi bila ushahidi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe ushahidi.
Ndio.
Tumesoma Matendo 17. Matendo 17 na Matendo 18. Tusome kwanza Matendo 17. Matendo 17.
Mstari.
Fungua Matendo 17. Matendo 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Matendo 17.
Amina.
Ngoja nisome kwenye mic. Wakisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Amina. Amina. Amina.
Umeona hapo?
Amina.
Sinagogi la wanani?
Wayahudi.
La Wayahudi.
Amina.
Asili ya sinagogi ni Wayahudi, ni nyumba ya ibada iliyokuwa nyumba ya ibada iliyokuwa mikoani nje ya Yerusalemu.
Amina.
Nyumba ya ibada iliyokuwa nje ya Yerusalemu. Kwa hiyo yale majumba ya ibada yaliyokuwa nje ya Yerusalemu yaliitwa sinagogi.
Amen. Amina.
Ndani ya Yerusalemu kulikuwa hakuna sinagogi. Yerusalemu kulikuwa kuna hekalu.
Amina.
Kwa Kiswahili kizuri ni kama sinagogi ilikuwa ni kama vigango. Umeelewa eh? Haleluya.
Amen.
Kuna jimbo, kuna parokia, kuna vigango, sawa eh? Sasa sinagogi ilikuwa ni la Wayahudi kule Thesalonike. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu.
Amina.
Haleluya. Yaani majuma mangapi? Matatu. Sabato ya kwanza, yani Jumapili kama leo, Jumapili kama ya kesho kutwa, Jumapili ya kesho ya mtondogoo hiyo, tatu, wakihojiana na wale Wayahudi.
Amina. Amina.
Walikuwa wakihojiana nini? Haleluya.
Amen.
Amina.
Katika hayo maandiko hayo walikuwa wanahojiana nini?
Amen.
Sikiliza, huwezi ukaenda kwenye maandiko kama hayo maandiko hayapo kwenye moyo wako na hayapo katika akili yako. Kwa hiyo kile ambacho kimeaminiwa moyoni na kile ambacho kimethibitika na akili yako, kwa hiyo ni kwamba hivi inatunzwa, inajua hoja ya huyu, swali la huyu nitalipata kwenye kitabu fulani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata kitendo cha wewe kusikiliza bila kuyatunza hayo maneno haikufai lolote.
Amina. Amen.
Maana mwingine kama Yakobo alivyosema kwamba usiwe msikiaji tu wa lile neno, bali uwe mtendaji wa lile neno.
Amina. Neno. Amen.
Maana sababu ya kusikiliza, Mungu anataka ufanye kama ulivyosikia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio linaingilia huku linatokea.
Inatokea huko.
Hakuna maana hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa tatu.
Amina.
Maandiko yanasema akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyo ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo.
Amina.
Wayahudi hawakumsadiki, hawakumwamini, hawakumkubali, hawakumwelewa kwamba Yesu ni Kristo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndiyo shida iliyokuwa mpaka Yesu anasulubiwa, mpaka Yesu anafanyiwa dhihaka, kwamba Wayahudi waliamini kwamba huyu ni mtu aliyejifanya, aliyejipenyeza katikati ya unabii.
Amina. Amina. Amen. Ni Kristo. Amina. Amen.
Sisi tunamsubiria Masihi aliyenenewa na manabii.
Amina. Amina.
Sasa Kristo huyo amekuja kwa jinsi ya mwili na wasimtambue.
Amina. Amen. Amina. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kwamba habari za Kristo zilishanenwa na manabii katika maandiko, ilishanenwa, ilishaandikwa, lakini sasa hawakujua huyo nabii, kwa sababu katika Torati manabii wote walikuwa wanatokea kwenye zile koo za kikuhani,
Amina. Amen. Amina. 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 Amen.
kizazi cha Haruni na kizazi cha Walawi, ndio wafalme na manabii walitokea mmo.
Amina. Amen.
Unajua kwa nini Yesu alitokea katika ukoo wa Daudi wa kabila ya Yuda, ambapo kule walikuwa watoto wafalme?
Amina. Amina.
Wafalme wanatoka katika kabila ya Walawi
Amen.
alikotolewa Musa na Haruni.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amen.
Sasa Kristo alitokea kule kwa kwenye ukoo wa Yuda, kwenye familia za chini kabisa. Kule Nazareti walikuwa wanakaa watu maskini.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Na ndio maana leo ukiwa maskini, hata kama wewe una talanta, wewe ni genius, ukiwa katika umaskini, ukiwa na ubunifu, ukiwa mjuzi, ukiwa na utaalamu, hawakupokei, hawakuelewi, hawatakuelewa hata.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. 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 Ndio.
Lakini ukitoka kwenye ukoo wa kitajiri, hata kama ni mbumbumbu, utapokelewa, utasikilizwa, utaaminiwa kwa sababu ya historia ya mababu zako, ya mababa zako, ya mkuu wa mkoa, ya waziri, ya mkuu wa wilaya, ya mbunge, si ya nani.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Heshima ya baba itakuja na kwako.
Amen. Ndio.
Sasa Yesu alimtazama katika jinsi ya mwili, wale kina Yusufu, wale kina Maria walikuwa ni watu hoe hae.
Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amen.
Na sababu kubwa Mungu alifanya hivyo ni kwamba hivi alivichagua vitu vilivyo dhaifu awaibishe wenye nguvu.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Kuna watu wenye nguvu, kuna watu wasomi, kuna watu wana mahela yao, matajiri, lakini wapo kwenye dini zinazoshirikiana na dhambi, wapo kwenye dini zinazoshirikiana na uovu, wapo kwenye dini, haleluya, haziwezi kugusa dhambi yao, hawawezi kukemea dhambi yao.
Amina. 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 Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo wana utukufu wa kimwili, wana utukufu wa kidunia, na ule wa Mungu wanaukataa.
Amina. Amen. Ndio. Amen.
Sasa sababu ya Yesu kutokea kwenye zile familia, Mungu alitaka watu wanaoamini.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Maana ufalme wa Mungu kwa watu wanaoamini.
Amina.
Unajua dini zinaishi kwenye mapokeo ya wazee, yaani wanarithishana kizazi baada ya kizazi.
Ya wazee. Amina. Amen. Kizazi.
Sasa mpango huo Mungu aliukataa, mambo ya kurithishana. Ndio maana Waisraeli kwa asilimia 90 hawakumpendeza Mungu,
Amina. Amen.
kwa sababu si wao waliomwamini. Walikuwa wanaishi kwa agano la ahadi ambalo Mungu aliagana na mababa zao.
Kama mimi na wewe tunawekeana amini kwamba Bwana, urafiki wetu usiishie leo tu, hata baada yetu na watoto wetu hawa, hata kama utatangulia, mimi nitaendeleza urafiki wetu, mahusiano na watoto wako. Sasa Mungu hataki mambo hayo. Haleluya.
Amen.
Anataka uamini wewe mwenyewe kwa moyo. Sasa walikuwa hawamkubali kwamba Kristo ndio Masihi mwenyewe.
Amina.
Sasa Paulo ndio anawaambia sasa. Na ukisoma pale anasema akihojiana nao katika maandiko Sabato ngapi?
Sabato tatu.
Yaani akiwafunulia andiko baada ya Kama unaamini, je, Musa alisemaje?
andiko. Amina.
Maana Musa alitabiri kule, alisema katika Hesabu sura ya 24:17 inasema hivi, 17 inasema namuona lakini si karibu. Yaani yuko wapi?
Mbali.
Yuko mbali, Lakini namuona.
Amina. Amina.
18 Kumbukumbu la Torati 15 anasema Musa anasema mtu ambaye atakayekuwa haliamini jina la huyo
Amina.
Atauawa. Na jina la kitu kingine kilichokuwa kimesumbua Wayahudi ni jina la Yesu.
Amina. Amen.
Kwa sababu wao kwenye asili ya majina walikuwa wanarithishana majina ya mababu, baba, mtoto na nani katika vizazi. Kwa hiyo unapotoa jina lazima uangalie katika huo ukoo, kwenye hiyo familia ni nani alikuwa mmojawapo wa majina hayo.
Amina.
Ukiweka jina tofauti wanakuuliza unatoa wapi?
Amen. Amina.
Na ndio maana hata Zakaria yule kuhani aliyemzaa Yohana Mbatizaji, malaika ndio alimwambia huyo mtoto ataitwa Yohana.
Amen. Amen. Amina.
Wakati Zakaria haamini malaika alizokuwa anamwambia, malaika akamwambia hivi, utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa.
Amen. Amina. Amina.
Sasa Yohana alipozaliwa sasa, haleluya, baada ya siku 8 kwa desturi ya Torati ya Wayahudi, mtoto wa kiume akishatahiriwa ndio siku hiyo anapewa jina.
Amina. Amina.
Hata wakaenda kwa mama yake Elizabeth, wakamwambia mimi sijui jina.
Amen. Amina.
Wakaenda kwa Zakaria, sio kipofu sasa. Haleluya.
Amina.
Lakini wale makuhani wakaleta jina, walileta majina kama matatu.
Amina.
Zakaria aliwakatalia. Aliwaambia mnataka jina la huyu mtoto, leteni kalamu. Wakampa kalamu, ndio wakaandika kwamba huyu mtoto ataitwa Yohana.
Amina. Amina.
Wakasema Yohana, mbona kwenye ukoo wetu hakuna mtu anaitwa Yohana?
Amina.
Ndio maana wakulizana, huyu Yesu ni mwana wa nani?
Amen. Amina.
Wanataka wajue kwenye vizazi kuna mtu alikuwa anaitwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu anaitwa Yesu.
Amina.
Kwa nini walikuwa wadadisi? Ni hivi, hao watu walikuwa ni watu wanaosikiliza na kuyatunza maneno waliokuwa wakifundishwa.
Amen. Amina. Amen.
Sasa Mungu akageuza kibao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu aliwatatanisha.
Amina.
Na ukumbuke jina la Yesu lilitoka wapi? Jina la Yesu limetoka wapi?
Mbinguni.
Ni jina la Roho wa Mungu mwenyewe.
Amina.
Na ndio maana leo hilo jina linafanya kazi katika roho Katika roho.
wa Mungu.
Kwa maana katika mwili lile jina lilikuwepo kwa ajili ya kudhihirisha wanadamu katika mwili kwamba hilo jina ni jina la Mungu.
Amina.
Sawa? Na ndio maana Yesu akiwa katika mwili anawaambia niaminini mimi.
Amina.
Kama mnamwamini Mungu, niaminini Na mimi.
na mimi.
Unaona hiyo?
Amina.
Alafu anakaribia kupaa kwenda mbinguni, anawaambia hivi, ninyi hamjaomba lolote, Ombeni yote kwa jina langu.
Amina. Amina. Amina.
Muombeni Baba kwa jina la Sasa swali linakuja kwamba wakati huo wanamwomba Baba, Yesu yuko wapi?
langu. Yuko dunia. Yuko mbinguni.
Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Hapana. Duniani anawaambia hivi, ninyi hamjamwomba Baba wakati wowote, ombeni yote kwa jina la. Waliomba wakati Yesu akiwa ameshapaa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu akiwa nao wanafunzi walikuwa waombi chochote.
Amina.
Kwa sababu itakiwa waombe kwa jina la Yesu. Sasa Yesu mwenyewe yuko nao, anawapa mahitaji yao ya kila siku.
Amina. Yupo. Amina.
Ila atakapoondoka sasa, jina hilo mlitumie hilo jina
ili kupata mahitaji.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa kwa sababu yupo katika roho, hata wanapotaja duniani jina la Yesu, Yesu aliye rohoni huko mbinguni anasikia.
Amina. Amina. Amen.
Sawa?
Amen.
Ndio maana leo hata hawa wanaopinga Yesu sio Mungu, Yesu sio nani, hakuna jina lingine wanaloomba, ni jina Majina hayo mengine yote wanayoyataja hayana muujiza hata mmoja.
Amina. Ndio. la Yesu. Amina. Amina.
Ni majina tu.
Amina.
Majina bubu.
Amen.
Majina bubu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa wakasema, Paulo anaambia huyo Yesu huyo ndiye Kristo.
Amen.
Amina. Wakabishana sana kama leo tunavyobishana, si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unasikiliza?
Ndio.
Amen.
Unayashika?
Ndio.
Unayatunza?
Amen.
Kwa nini mwanzoni Paulo alikuwa anawatesa watu wanaoitwa kwa jina la Yesu? Kwa nini mwanzoni Paulo alikuwa anawaua Wakristo?
Ameshika
Kwa sababu dini ya Kifarisayo iliamini kwamba yule ni mdanganyifu, sio Masia.
Amina. Amen.
Lakini watu walikuwa wanafuatilia maandiko, walikuwa wanapingana wenyewe kwa wenyewe, walikuwa wanaambizana, kwani huyu mwingine akija ataweza kufanya mambo makubwa kuliko huyu? Ndio maana yule kipofu kwenye Yohana sura ya 9 alipokuwa yule kiwete na kipofu, alikuwa kipofu na kiwete katika Yohana sura ya 9 1 2 mpaka 3, kwamba Yesu alipokuja akamfumbua macho na akamfanya atembee. Wakuu wa dini wake wakaenda kwa wazazi wake wakamwambia, hivi huyu ndio yule mwaneno aliyekuwa kipofu? Sasa mbona anaona, amepataje kuona?
Amina.
Wakataka kumtenga baba yao, akisema tu ni Yesu alimponya, wangemtenga kwenye sinagogi.
Amina.
Na ndio maana hata leo mtu akiliamini jina la Yesu, haleluya.
Amen.
Na ndio maana ufurahie, jivunie unapolichukua jina hilo, unapoamini habari za Yesu, unapozitangaza habari za Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakutenga.
Amina.
Walio kwenye masinagogi yao watakutenga.
Amen.
Watakutenga sababu hawampendi Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanaitwa wao, kuna watu wanaitwa kwamba ni viongozi wazuri wa dini, lakini ukileta kwenye habari kwamba nimeokolewa na Yesu, wanakutenga. Anawaambia huyu Yesu ndiye Kristo. Na wale wakataka ukweli kwenye maandiko, kwenye maandiko akawafunulia maandiko. Kwa nini aliwafunulia? Kwa sababu yeye tayari alishafanyika kuwa hazina ya Mungu tayari. Kwa nini Paulo alikuwa anawatesa watu wa Mungu hapo mwanzoni, wale watu wa Yesu? Kwa sababu siri za Yesu kwake zilifanyaje? Zilifichwa, hakufunuliwa.
Amina.
Na ndio maana hata leo ukiona mtu anakusema vibaya wewe kwa habari ya wokovu wako, kwa habari ya Ukristo wako, kwa habari ya jina la Yesu, usijisikie vibaya kwa sababu hajui.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Yaani wewe usiumie, bali ufurahie kwa sababu Huyu hajui afanyalo, hajui atendalo.
Amina. Amen.
Angelijua. Na ndio maana Paulo hapo mwanzo alikuwa ni muuaji, alikuwa ni mtesi, anawafunga watu, anawapiga watu, lakini bali ya kujua alikubali yeye kupigwa, alikubali yeye kuteswa, alikubali yeye kufungwa, wala hakuambia vibaya.
Asingefanya. Amina. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Tena aliwaambia Bwana wasamehe na hawajui watenda, wakati yeye alikuwa anawaua kwanza.
Amina. Amen.
Kwa nini? Amefunuliwa.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Amesikiliza, amefanyika moyo wake kuwa ni hazina ya kuyatunza au kuitunza hiyo siri.
Amen.
Thamani,
Amina.
unajua hiyo thamani, thamani inatunzwa. Ukivaa kiatu kizuri, ukivaa nguo nzuri, amen, haleluya, ukai hovyo hovyo.
Amina. Amen.
Hata mtu akikuletea kitu ukae, cha kwanza ukimbilie kukaa kwanza, kwanza unakiangalia, baadaye unafanya hivi.
Amina. Amen.
Yaani kama pengine kuna mikwaruzo kwaruzo, usije ukakaa pale ukatoka kumesha nani.
Ndio. Kumeshika.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiangalia mazingira hapa mahali hapana kitu au hapana shughuli, unachukua leso yako ya unaona au kitenge chako kama kina mama, unatandika chini ili ukae, ili mguu yako isifanyaje?
Amina. Ndio. Amina. Amina. Isiharibike.
Isichubuke.
Amen.
Kwa sababu gani? Ya thamani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi kuna cha thamani zaidi ya Yesu?
Hamna.
Kipo? Kipo kinachopita Yesu?
Hapana. Hapana.
Eh?
Hapana.
Yesu ndio mwenye kuanzisha imani yetu. Hiyo imani ulionayo ameianzisha nani?
Amina.
Ndio maana Yesu aliilinda ile imani.
Yesu. Ndio.
Eh? Ndio maana anasema kwamba akastahimili mpaka mauti ya msalaba,
Amina. Ndio. Yake. Amina.
ili sisi tuje kupokea hiyo imani.
Amina.
Sasa wewe umepokea imani. Haleluya.
Amen.
Lakini unavyoishi ni tofauti na imani ya Yesu.
Amina.
Unayoyatenda ni tofauti kabisa na hiyo na mafundisho ya Yesu.
Tofauti. Amina.
Mwangalie Lydia, yule mwanamke alibadilika. Mwambie jirani yako badilika.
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 Unapokuja kwa Yesu, unakuja kuiondoa dunia iliyokuzoelea kwenye maisha yako. Paulo alipokuwa ameokoka,
Amina.
Mfalme Agripa alimwambia,
Amen.
akamwambia Paulo, kusoma kwako kote,
Amina.
kusoma kwako, yaani elimu yako yote ulionayo, yaani unakubali kwenda kwa mtu mjinga yule?
Amina. Amina.
Yaani Yesu alimwona mjinga, walimwona mpumbavu,
Amen. Amina.
na ndivyo na wewe unakuona mpumbavu.
Mpumbavu.
Lakini ukweli hapa duniani hakuna mwenye thamani kuliko mtu aliyemwamini Yesu.
Amina.
Nje ya wengine wote ndio wajinga. Kwa nini?
Ndio. Amina.
Siri ya Mungu imefanyaje?
Imefichwa.
Imefichwa.
Amina.
Akaambiwa Paulo, kusoma kote.
Amina.
Na ndio maana unakuta hata leo duniani makanisa yani kwa watu waliookoka, watu wanaojivunia elimu ya dunia hii wanatudharau kwamba sisi ni wajinga, yani watu hawana akili, yani watu wa mwisho.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini ndivyo maandiko yanavyosema kwamba ulimwengu umetufanya sisi kuwa kama ya dunia, yani kitu cha mwisho.
Amina. Amina. Ukawadharau. Amina. Amina.
Wanajivunia elimu zao.
Amen.
Mtu mmoja nilimpelekea neno la Mungu, akaniambia kwanza mimi ndio nimeokoka, kwa sababu mimi sina uhitaji wowote, nina kila kitu.
Amina. Amina. Amina.
Eti kwa sababu ana duka,
Amen.
Hivi kuwa na duka au kuwa na biashara zozote zinakufanya umeokoka?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia ndugu yangu, usijivunie mali yako ukadharau mambo ya Mungu. Sababu moja, mke wake alikuwa anataka kuokoka, akawa anamzuia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana mwanamume alikuwa ni Muislamu, mwanamke alikuwa ni Mluteri. Sasa wokovu umeingia hapa. Sasa sikiliza, nisikilize. Mwanaume amekuwa Muislamu, mwanamke ni Mluteri, sawa? Lakini wamekubali kuishi pamoja bila shida. Aliposikia anataka kuokoka mwanamke, mgogoro ukaingia.
Amina.
Unaelewa?
Amen.
Kwa nini kusiwe na mgogoro wakati huyu ni dini nyingine na huyu kukawa shwari?
Wakati dini nyingine. Amina.
Lakini aliposikia mwanamke anataka kumleta nani?
Yesu unaingia.
Mgogoro unafanyaje? Tena akaambia sitaki hata Biblia, ushike Biblia ndani ya nyumba hii.
Amina.
Lakini huko nyuma alikuwa anashika Biblia hiyo hiyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukimwamini Yesu unaleta ufunuo wa Mungu juu ya maisha yako, juu ya maisha ya watu.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ngoja nikwambie, ni hivi, pasipo kumleta Yesu ndani ya maisha yako, nguvu ya dhambi itaendelea kukutawala, itaendelea kukuonea.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Lakini unapomleta Yesu utatambua udhaifu wa dhambi na utaikataa,
Amen. Ndio. Amen. Amina.
kwa sababu Yesu anakuja kuifunua dhambi, ubaya wake, madhara yake.
Amina. Amen.
Sasa shida ikija pale, usione watu ni matajiri, wanatajirika, wanauza maduka, wanafanya nini?
Amina. Amen. Amen.
Wanafanya kwa nguvu zingine za kishirikina, nguvu zingine ni za kichawi.
Amina. Amina.
Wengine mali yao ni mali ya wizi, mali ya aibu.
Ndio.
Hata wewe ukileta ukweli, ile dhambi ya pale sitajulikana.
Amen. Itajulikana.
Haleluya.
Amina.
Itajulikana ile dhambi, ule ubaya utakuja kujua, maana wakati huo utakaa kwenye maombi na Mungu atakufunulia mali ulionayo ndani, mali ulionayo ndani, unaiona ile damu inayomwagika pale, ndio inakotokea.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa na mashamba makubwa maeneo ya Ifakara kule Morogoro.
Amina.
Sasa akaenda kwa mganga, akataka ampatie dawa ya kulindia mashamba yake, akamwambia kalete mbuzi dume. Haleluya.
Amen.
Akampeleka mbuzi dume, kumbe ndio anamuua mwanae wa kiume.
Ndio. Amina.
Kwa mganga ukaambiwa mbuzi dume, maana yake kwamba akifa ile mbuzi dume, lazima mauti ya mtoto wako wa kiume itatokea.
Amina.
Haleluya. Na mara nyingi maagano hayo sehemu kubwa hawakuambika hata wanakuambia kalete mtetee, wanakuambia lete nini?
Amina. Hapana. Jogoo.
Jogoo.
Amina.
Kondoo kalete nini?
Mbuzi.
Dume.
Dume.
Mbuzi na ng'ombe. Kwa nini jike? Hakuna agano lililokuwa limethibitika likafanyika kwa mbuzi jike, kwa kondoo jike, kwa ng'ombe jike, kwa kuku jike.
Amina.
Damu yoyote iliyokuwa inamwagika, hata ndege ni ndege, wale ni madume.
Amen. Amina.
Someni hata kwenye Torati, wale wanyama walikuwa wanapelekwa kuchinjwa, wale wa dhabihu, hakuna jike hata huyu, ni dume.
Amen. Mmoja.
Maana dume ndio mwenye uzao.
Amen.
Hata Yesu alikuwa ni mwanamke, alikuwa ni mwanaume.
Mwanaume.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Chenye ukombozi, kinacholeta ukombozi Ni mwanaume.
Amina.
Hata mwenyewe Mungu anasema kwenye Torati Yeremia 31, anaambia ingawa mimi nalikuwa mume kwao nilipowashika mkono na kawatoa katika nchi ya Misri.
Amen.
Ndio maana Mungu anaitwa Bwana.
Amina.
Wengine wanasema oh, Mungu hana jinsia, hana wewe, Mungu ni Bwana.
Amina.
Mungu ni mwanaume.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sema kwa sauti, ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwenyewe amesema ingawa mimi nalikuwa mume kwao.
Amina.
Maana yake Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo umepokea kitu chenye nini?
Nguvu.
Kutoka kwa mwenye Ina wewe uwe na nini?
Nguvu. Na nguvu.
Na nguvu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu hataki watu wanyonge.
Amina.
Hataki watu walegevu legevu.
Amina.
Hataki watu sijui nisemeje. Anataka watu wenye nguvu.